Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Muislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema zake tele alizotujalia waja wake. Masha Allah, tuna amani katika nchi zetu, makazi na nyumba nzuri. Allah ametufungulia milango ya riziki. Tuna uhakika wa chakula cha leo na kesho, Masha Allah. Lakini juu ya hayo, tunawafikiria wenzetu ambao maisha yao ni ya dhiki, umaskini sambamba na ufukara. Nyumba zao zinaonyesha hali halisi ya maisha yao. Wako ambao hufika usiku hawakupata chakula na kulala na njaa. Subhanallah. Na wengine wana miaka 4 hadi 7 hawajawahi kula nyama wala chakula kizuri.
Nyama sijala toka mwaka jana, mwaka juzi.
Inatimia miaka 6 sijaionja.
Baba, hivi unakumbuka ni lini umekula nyama?
Nyama sijala.
Mimi nyama tangu kufa huyo mume sijaonja nyama kwa 30 kidogo.
Baada ya mazingira yetu wanavyotuona wenyewe wazee watutizame vibanda vyetu kama hivi makuti watusaidie.
Wengine nyumba zao zilianguka wakati wa mvua za masika, hadi leo wanalala nje. Ndugu Muislamu, amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imo katika milki yake, hawezi kuamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu yale ambayo anayopendelea nafsi yake. Hivyo ili tupate imani na daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwasaidia ndugu zetu maskini na mafukara, kwani faraja yao imo katika mikono yetu. Allah ametupa mtihani wa kutupa mali ili atuangalie, je, tutafaulu? Na hapa anasema, almalu mali, mali ni mali yangu, wa antum abidi, nanyi ni waja wangu, waljannatu jannati, na pepo ni pepo yangu, fashtaru jannati bimali, inunueni pepo yangu kwa mali yangu. Basi ndugu mtazamaji, kuwa wa mwanzo kununua pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchangia au kutoa mchango wako katika kuandalia wazee hawa mahitaji ya siku ya Eid al-Udhiya. Kumbuka, kwako itabaki ni sadaka na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukufungulia milango ya kheri, na kwao itakuwa ni stara na faraja ya daima. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charity iliyopo Zanzibar. Jumuika nasi hivi sasa, wala usisubiri kesho. Nikushukuru mtazamaji kwa kuangalia na kusikiliza makala hii. Msimulizi wa makala hii ni Rashid Salim Mohamed. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.